Yeah. So naona tickets zote za TANZANIA vs MOROCCO zimenunuliwa na Kenyans just for them to get their revenge. Wasema Kenya asioni wakitoboa. Hiyo group wamewekwa, it is group of death. So Tanzanians will predict sisi tutaanguka. Sasa hii tuko quarter finals, mtu wangu, tunanusa semis. So one bob ya Kenya ikienda TZ ni almost 20 shillings. So life ya TZ basi iko chini sana, mtu wangu. Hata nashangaa mbona tunashinda tukishindana na watu kama wale. Life yao si iko chini. If a Kenyan go to TZ with 1,000 bob, he is almost near 100K. If I'm going to be honest, let alone 100K, is almost near 50K. Because tao kule ni 40K. So TZ wa Kenya kwa wanazi 50 bob mia hizi ni shinda. 50 bob ticket ya 50 bob tu. Acha tujaze stadium. Kwa Kenya si mchezo. These are not people to joke about. I swear to God. I swear. So TZ right now are thinking. So wanajikuna vichwa sasa hivi. Sasa sijui waongee kizungu maana Kiswahili nao wameongea kikaisha. Sasa hivi karibu tu waongee kizungu. Ongeeni chote. Oh, there we go. But wakipatana na Harambee Stars niko sure watanyorosha. Ooh, hii timu yenye iko sasa hii Harambee Stars, mtu wangu. I don't see any team getting 3 points out of 100 Harambee Stars. The boys are performing. Nilikuwa natarajia nione kina Olunga, nione kina Victor Wanyama nijue kuishi hatuendi pahali. Lakini since nimeona majina fani fani hapo, Odhis, Oduor, Odhiambo. These boys are performing. Alafu venye wameongezewa mita juu. Ooh, that is bro kwa job, kwa kitu yote unaofanya ukiwa promised, okay, fanya hii na hii, ukifanya vizuri I'm going to give you something extra. Ooh, utajituma bro. Utajituma. Kama ni job ulikuwa unafanya, supervisor akwambia okay, or the manager akwambia I'm going to add some few thousands to your salary. Hata utakuwa unashindwa ninaenda home kufanya nini, utakuwa una extend. Utakuwa una ka job you are always on time, you are checking, you are signing in on time, you are there, you are doing nice. But hata at lunch hours labda utaenda mtu wangu, utakuwa na focus vibaya because you know what comes at the end of the month. Si ndio? So my boys wana perform though. Congratulations to those boys. Those boys are doing good. But TZ vs MOROCCO hiyo imeungua hivyo. So Watanzania sasa mtulie, mwende baharini mtafute samaki, muunde kamusi za Kiswahili zaidi. Yaani mshughulike tu na mambo yenu, lakini kuinterfere na mambo ya Kenya. I swear. Na sasa hii itabidi nianze kubelieve na karma sasa. Sikuwa na believe kuhusu karma, lakini at this point I might start believing in karma. Because watu wanabonga nyingi. Some people might predict the fall of something only for them to get disappointed. Oh, only for you to perform and even go beyond. So wengi sana walikuwa wanatarajia Harambee Stars haitaponea, only for them to perform and even go beyond. Kwa kusema kweli sisi hatukuwa tunatarajia. Sisi, even us Kenyans, we never expected Harambee Stars to reach where it is right now. If you're going to be honest. So si ati TZ walikosea kutuambia hivyo, ni results zetu za hapo awali zimekuwa zikituangusha. So wanajua, these people are just wasting time. But the more hawaku realize kwa tumeongezewa do. Ooh, yeah. So to all boys that are playing football, football sahii inalipa mtu wangu. Niko na maboys wengi wako mtaani wamechill tu, wanasema wewe ni lini itajipa? Ndio hiyo imeanza kujipa sasa hivi. So unaona maboys wamepewa mita, every match they win. So by the time this CHAN tournament is over, these people are going to be multimillionaires. Na ujue ni watu wenye walikuwa wanafanya their own business before even getting millions. So they had, some were police officers, some were teachers, some had their own business going on. So hatufai kushinda tukishindana na watu kama TZ man. Watoto kizungu hawajui mtu wangu. Mtu akiweka video kama hii haizi ongea kizungu. Ukimwambia what is come on, haizi jua ni nini. Kusema kweli, wanaongozwa na dem mtu wangu. Wewe unawapi kuongozwa na dem bro? There's nothing wrong with women leading, but I think man is the head. Sio, mwanaume anafaa kuwa kichwa. The brains that men have are supposed to be up there leading. So if you have a leader that is a woman, bro, 9 out of 10, it is not good. It's not looking good. Even it's not looking good, and also it is not generally doing good for us. Tuko na magavana wangapi wa mademu huko Kenya na nini wamefanya? You already know. So I see Kenyans winning the CHAN tournament this year.
At least rank yetu iende juu kidogo bana. We've been down for so long. At least tutoke huko 200s tukuje 180s, 170s. Alafu players wetu waitwe international leagues. Tunaona wengine wanaitwa Sweden more. When tuone more of our players are being called into Sweden. Kuna wengine wanaitwa Everton, Burnley, Sheffield. Yeah, teams kama hizo, bro. So tuchukue CHAN, bro, tuchukue CHAN, rank yetu iongezeke, alafu we silent these motherfuckers. To silence Uganda na TZ.